Karibu juisi mume wangu.
Asante, nashukuru, asante sana. Ya baridi.
Ndiyo, ni ya baridi.
Ah, sasa ya baridi my dear ni mtihani. Unajua kwa nini? Nimeza dawa, daktari tunatumia dawa fulani. Sasa kiuhalisia, na mara nyingi huwa tunashauriwa na madaktari kwamba unapokunywa dawa vitu vya baridi huwa havitaki kutumika sana. Kwa sababu gani?
Mm.
Unaenda kuzuia mmeng'enyo wa ile dawa kwamba ikafanya nini, kufanya kazi kwa kidogo inakuwa ni shida, lakini pia upande wa mapafu inakuwa ni shida. Ingekuwa ya moto ningekunywa, lakini ni hapana.
Lakini baby, hata kidogo. Unajua juisi ya baridi huwa ni nzuri sana.
Najua my dear, najua. Nadhani ndio unanipenda.
Kunywa hata kidogo basi.
Hapana, hapana, tutashika masharti ya madaktari.
Kidogo. Basi nikakuchukulia hata ile ya moto.
Nimeshaonya, yani kwamba ishaonekana wewe unanipenda na najua umeniandalia kwa ajili yangu.
Baby.
I know that you love me, lakini sasa tafadhali, nashukuru kwa hilo, umefanya vizuri.
Ah, jamani. Kidogo.
Hapana.
Kidogo.
Basi sikia nikwambie, fanya hivi, nakunywa kwa hisia, hii ni timiza takwa lako.
Mm. Au fanya hivi. Basi nikakuletea ile ya moto.
Ya moto.
Ipo pia.
Hebu subiri, nitafanya baadaye kidogo, utalipa baadaye, sawa?
Ana macho ya mwanga, lakini machozi yamenifunika. Mikono yangu imechoka, lakini bado nashikilia.
Shikamoo dada.
Marahaba, habari za siku? Maana sijakuona siku mbili hizi.
Ah, safi tu, ila kuna mambo nilikuwa nafuatilia kwa sababu nina stress sana.
Nani atasikia? Nani ataona?
Mhm. Jambo gani hilo tena?
Mzigo huu wa maisha unanibonda.
Dada, kuna mwanamke nimemtia mimba. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika mradi niweze kutoa ile mimba. Kwa hiyo nimeona bora nije kwako, najua utanisaidia.
Hmm. Yaani kaka umeanza masuala ya namna hiyo sasa hivi kwangu.
Hamna, siwezi kukutania kwa sababu ni jambo la kweli. Naomba unisaidie 30,000 hivi mradi niweze kuitoa ile mimba. Kwa sababu maisha yangu mwenyewe najua. Mtaji wangu 5,000 tu haufikii.
Usiniletee utani wa design hiyo kakaangu. Unajua maisha ninayoishi. Na hayo unaniingizia ni vitu viwili tofauti. Kuwa serious wakati mwingine unapoongea.
Sasa dada, bora kidogo na mtaji ambao unaweza kukusaidia hata sehemu ukikopa kwa mtaji mimi unaweza ukalipa hata deni kuliko hata mimi nikipata faida 1,000 mtaji 5,000 afu nitafanyaje hili jambo? Na mimi sitaki kupitia maisha kama unayopitia wewe, kila kitu unahangaika kwa mwenyewe. Mimi nampeleka wapi yule mtoto na yule mama?
Yaani ni kweli serious una mwanamke mwenye mimba na una mpango wa kwenda kutoa, ni kweli?
Mimi siwezi kukudanganya mdau.
Hmm. Hivi kaka, unionee huruma hata kidogo eh? Unaniona napohangaika na mpwa wako kwenda shule. Juzi tu katoka hospitalini, ni mimi, hakuna anayenisaidia. Na wewe nao unatafuta balaa lingine. Haya, naipata wapi hiyo hela mimi ya kukupatia wewe? Mimi sina hiyo hela.
Sawa bwana, mimi najua tu unataka kunisaidia. Ungekuwa unataka kunisaidia tangia muda maneno yako tu ningejua kama kweli wewe unataka kunisaidia. Sawa, wewe baki na maisha yako.
Single mother.
Yaani Cutie anataka kuniua mimi. Mimi. Mwanamke ambaye nimejitolea kwa mambo mengi sana juu yake, aniue mimi, aniondoe uhai wangu. Ni mwanamke aina gani yule? Binadamu aina gani yule? Ndiye ambaye yake ni mimi. Alipesa duniani. Ah.
Yule mzee anataka kukuua.
Yaani kakuwekea sumu kwenye chakula. Ah, I see, yani kafanya kitendo cha kinyama sana. Kafikia hatua mbaya kabisa Cutie. Cutie anafikia hatua ya kukuwekea sumu kwenye chakula. Ah, hapana. Kwa kweli yani hiko ni kitendo ambacho hakielezeki, hakizungumziki. Akamatwe, apelekwe polisi, afungwe maisha. Ikiwezekana mfukuze nyumbani. Yaani pamoja na kujitoa kwenye maisha yake kwa kiasi kikubwa hivi. Unatunza familia yake. Unawapa kazi wadogo zake. Bado unamnunulia nyumba ya kukaa. Bado anataka kukuua, kukuwekea sumu. Yaani aisee, mzee wangu hapana. Hajafanya sawa. Yaani sio sahihi. Ah, aisee Cutie amekosea sana mzee wangu. Yaani amekosea mno.
Muulize Faza.
Yule ni nyoka na zaidi ya nyoka. Okay. Nitafanya liwalo na liwe. Katangaza ubaya kwangu na mimi nafanya ubaya potelea mbali.
Karibu.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Samahani, nilikuwa nauliza eti hapa ndipo anapoishi Tamari?
Ina maana tangu mwanangu mpe mimba leo unamrudia hapo, umeshindwa kulea mimba mpaka sasa hivi. Unaona mtoto yule ameshazaliwa, ameshakuwa, leo ndo unajifanya kuja kumuulizia mwanangu. Una shida naye mwanangu mpaka leo? Eh? Mtoto amekuwa, wewe haupo. Nimemkuza mtoto. Sasa hivi mtoto ameshakuwa, unamfuata fuata tena mwanangu, si ndio maana yake? Unataka mimi nifanye nini? Mwanangu mimi nimeshamtimua, ameshaenda huko. Kama una shida nenda huko. Sawa? Haya, ondoka. Ondoka. Ah, wewe nitakukata kata kwa panga, nitakugeuza kucha. Ondoka. Eh? Pumbavu.
Sasa Tamari, shoga yangu, kama nilivyokuambia kwamba leo nitakuja na mali safi kama unavyoiona. Ninachokuomba udugu wangu, ukiingia humo ndani usimpe aibu. Bwana ndo huyu, bwana lina mela yake, chimba migodi. Fanya kazi yako kwa ufasaha, sijui umenielewa? Clever mwenyewe ndo huyo kama nilivyokuambia. Ah. Wewe Sam, sio unashangaa nini? Bwana ndo huyo akafanya kazi yako.
Machozi kwa pilo kila usiku, nyota haziwaki juu ya mji huu. Single mother anapambana kwa mwanawe, kila njaa, kila baridi, bado hajatetemeka.
Nimeweza kufanya ulichoniagiza. Nimemfuata dada na nimemwelekeza kila kitu, lakini amenikatalia na sijui nitafanyaje, na yeye ndio alikuwa msaada wangu wa mwisho. Okay, sawa, usijali, mimi ni mwanaume, nitapambana, nitahakikisha nitaipata hiyo hela.
Ah, kama ulishindwa 30,000 hivi kweli mimi na wewe tukafika mbali kwa staili hii jamani?
Usimtabirie mtu wakati bado anapambana. Ipo siku nitafanikiwa.
Kwa kazi gani unaofanya zaidi ya kuuza simu kwenye madeni? Hivi unavyofikiri mwanamke mzuri kama mimi unaweza ukanipa hela kwa shilingi ambayo ni 50? Kweli unaweza kunipa? Ah, nakuuliza. Sasa sikia, nakupa likizo, ninachohitaji 30,000 ili nipate kuitoa hii mimba. Umenielewa?
Single mother.
Ah, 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 ah.
Vipi wakishua? Naiona mzuri.
Oh, mtoto atengu. Mtoto ukimweka hivi Kaka, kiweka hivi usiseme, ukimbiduka kabiduka mwenyewe.
We. Nilikwambia mimi sina shombovu. Mimi ndo wakala babu wa vitoto vya 2000.
Baadaye utaniambia huyo mtoto umemtoa wapi?
We, mimi nimekwambia kutoka kwa mchezo wewe mbaya.
Oh.
Mimi nilikwambia wewe. Kwa shida zangu hapa mjini nao bado nao kibao. Ni ndugu. Mtoto vipi? Mtoto na mashamshamu.
Poa. Hii mali safi kweli.
We.
Oh. Sasa
We enjoy yourself. Baba vipi mkinde?
wewe upoi nipinde nipinde.
Nyingine tena kutaka shio. Ume udugu. Kakupa shinga?
30,000.
Sasa sheria za humu ndani nikikudalia unanipatia. Umesema kupa 30,000, ankinde 10,000. Nipe 10,000 ashangaa nini? Maisha ndo haya. Nilikwambia ndugu wangu, kija mjini pambana. Kazi tunaona inavyoenda vizuri. Mama sasa hivi uko juu. Mtoto unamhudumia. Bado naona sasa hivi tumempa boko. Wasalimia wananiangalia nini?
Nilikwambia kuwa makini katika kila hatua unayoipiga kuhusu mipango yetu. Nilikwambia zichange vyema karata zako ili kuwa makini asigundue kuwa wewe sio mtu mzuri kwake. Ila sasa umefanya ujinga. Amekuona ukiwa unamwekea sumu kwenye chakula na akashagundua kuwa wewe sio mtu mzuri kwake. Sasa mzee kaja kalalamika sana, yani akuamini tena hata kidogo. Nilikwambia mami, kuwa makini, zichange karata zako vyema. Unafanya nini sasa? Eh? Cheki, mambo yote unataka kuyaferisha sasa.
Da. Okay. Huu sio muda wa kulaumiana. Naomba tutafute njia nyingine tujue jinsi gani ya kusolve hili jambo.
Sasa sikia nikwambie kitu. Sikia nikwambie kitu. Kuanzia muda huu, fanya ufanyavyo. Fanya mbinu zako zote, yule mzee aweze kurudisha uaminifu wake na mapenzi yake kwako. Fanya utakavyoweza, akili yako yote iwe katika hati miliki ya mali. Sawa? Kwa akili yako yote irudishe kwa yule mzee. Umenielewa mami?
Nimekuelewa.
Ukifanya hivyo tutaenda vizuri, tutakuwa sawa kabisa. Sawa?
Sawa.
Kuwa makini mami.
Sawa.
Single mother.
Siamini hapa tulipofikia. Baada ya miaka yote hiyo, leo unanitendea haya tena ndani ya nyumba yangu mwenyewe.
Single mother anapambana kwa mwanawe.
Hapana, ikubariki. Hapana mme wangu,
Nasemaje? Humu ndani uondoke. Sitaki nikuone. Huna haja ya kukaa humu ndani wewe. Uondoke.
hapana. Huwezi ukanifanyia mimi unyama kama huu. Hichi kitakataka ambacho ulichokiokota juzi tu leo kija kunidharau ndani ya nyumba yangu. Hapana, hapana mme wangu.
We, takataka kitambaa kile. Kile kiumbe kile.
Cheki kwanza wewe mwenyewe ujiangalie na yule binti alivyokaa. Yule yuko vizuri kuliko maelezo. Wewe una nini?
Yaani leo unanidharau kwa ajili ya yule.
Una maana gani wewe nikikuangalia? Yaani unajua nikwambie kitu. Pengine hujui. Hata namna tu ya kuonyesha jamaa zangu naona aibu. Naonyesha kwa mdomo kwamba yule pale naona kusema nikionyesha yule pale watanicheka mpaka nzi.
Leo.
Tafadhali. Kuna haja ya kukaa ndani, naomba ondoke.
Hapana.
Sitaki nikuone ndani.
Hapana.
Huna faida kwangu.
Mimi siondoki.
Huna faida.
Nimesema siondoki.
Utaondoka. Utaondoka. Sasa subiri.
Siondoki. Mimi siondoki.
Haya, okay sawa.
Nyumba nimejenga mwenyewe.
Sawa, umejenga unatofali umeweka?
Sijamwagilia maji mimi humu ndani.
Subiri, subiri. Subiri utaniona. Sasa mimi nafanya masia. Haya, begi zangu za toka, toka, toka.
Mimi siondoki, nimesema siondoki, siondoki humu ndani, siondoki, siondoki.
Naomba uondoke, toka. Ndani. Sitaki nikuone humu ndani. Sasa nakwambia uondoke wewe.
Nimesema siondoki, siondoki, siondoki.
Sasa nakwambia utaondoka. Nje. Nje. Toka nje. Kuhakikishia kama mimi niko serious na kiumbe chako hicho ondoka. Naomba uondoke. Ondoka.
Banuru!
Mtoto mwenyewe sikuwa sina hakika kama mtoto wangu, sijui kama ni wa kwangu huyu. Sio damu yangu, toka.
Banuru, mtoto wako, kumbuka Banuru.
Sasa bwana ondoka, nakwambia.
Banuru!
Bwana toka. Kwani unielewi? Kwani nataka mbuzi wewe toka nje. Tulipima wapi DNA? Kuonyesha kama kweli ni mwanangu.
Ni wangu.
Pengine ni mtoto wa watu wengine, najuaje mimi? Ondoka naye, naomba utoke. Toka. Toka mabegi yako, toka nje. Naomba ondoke.
Banuru, mimi nikitoka nyumba hii, nikitoka nyumba hii.
Hayo maneno tu ndio, toka bwana, toka.
Machozi kwa pilo kila usiku,
Toka nyumbani kwangu. Sitaki nikuone, toka. Nenda bwana.
nyota ziwaki juu ya mji.
Bwana ondoka, bwana ondoka. Kwa sababu nakupenda. Niko tayari kupokea masharti yako utakayoniambia na nitayatimiza. Karibu.
Ukitaka kuwa na mimi ili na mimi niwe huru humu ndani, umtimue kwanza huyo mke wako. Ukishamtimua niko tayari kwa chochote. Au wewe unanifikiriaje? Labda unanionaje mimi? Upo tayari?
Okay. Niko tayari ili nionyeshe jinsi gani nakupenda kwa namna yoyote ile. Lengo na madhumuni yangu ni kwamba mimi niwe pamoja na wewe muda wote. Yangu iweze kufurahi na kuahidi.
Basi wakati mwingine unachukua maamuzi ya haraka kwa imani kwamba unajenga, lakini kumbe unabomoa. Piluka alikuwa ni moja ya wanawake ambaye alikuwa ananipenda sana sana, zaidi ya sana, lakini acha nimlaumu shetani ndiye aliyechangia haya yote, kwa sababu wazo ambalo nilikuwa nalihisi kwamba itakuwa ni jambo jema kwangu ni kwa sababu ya kuhangaika na huyu binti mdogo. Huyu ni binti mdogo, hana upeo wa kufikiri, amejaa na tamaa. Kwa kweli najutia maamuzi yangu. Piluka alikuwa na mapungufu yake ya hapa na pale, lakini yalikuwa ukizungumza naye kiutu uzima anakusikiliza na anayakiri makosa yake.
Ana macho ya mwanga, lakini machozi yamenifunika. Mikono yangu imechoka, lakini bado nashikilia. Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda. Mwanangu, oh mwanangu, kila hatua nakupigania. Nani atasikia? Nani ataona? Mzigo huu wa maisha unanibonda.